Asifiwe sana. Samson amwacha Mungu. Samson ni mfano wa waamini wanaofikiri kwamba Mungu ataendelea kubaki nao hata kama wanadumu katika maovu. Bwana alimwacha mwamuzi huyu kwa sababu ya kuendelea katika kutotii kwake, ili inatufundisha kwamba Mungu anaweza kumwacha mtu asiyetii hata bila mtu huyo kutambua. Unaweza usitambue kwa kuwa Mungu amekuacha, lakini wale walio karibu na wewe watajua kwamba Mungu amekuacha. Bwana asifiwe sana. Mwamuzi huyu ambaye alidumu kwa miaka 20 Israeli akiwa mnadhiri wa Mungu bila matokeo chanya, kwa sababu alikosa wanawake waombolezaji, akapata mwanamke upande wa pili akamuombolezea kivingine, naye Samsoni akamwacha Mungu. Bwana atukuzwe sana. Waamuzi sura ya 18 mstari wake wa 9. Samsoni kwanza hakuyatia maisha yake katika neno la Mungu. Alionyesha dharau na kutokubali sheria za Mungu, hata ile iliyokataza ndoa za mchanganyiko. Samson alitii sheria ya Mungu na maagizo ya Mungu, kwa hiyo sheria iliyokataa ndoa za mchanganyiko. Bwana asifiwe sana. Hakujali maelekezo ya wazazi wake yaliyotolewa na Mungu na kukataa urithi wa Mungu na kutimiza matamaa zake mwenyewe. Huyu ni tofauti na Musa aliyechagua kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Tofauti ya Samsoni na Musa. Musa alikubali kuteswa pamoja na watu wa Mungu, lakini hatimaye ulipatikana ushindi mkubwa. Lakini Samsoni aliamua kujifurahisha mwenyewe kwa tamaa zake mwenyewe na kuliacha kusudi kamilifu la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Samsoni pia alitumia vibaya karama za Mungu na uwezo wake kwa kujinufaisha. Bwana asifiwe sana. Samsoni hakuwa na nguvu ya kung'oa mageti, hakuwa na nguvu ya kurarua simba, nilikuwa ni nguvu za Mungu. Hasa alipopelekwa kwenye uwanja wa mapambano ili kwamba awaokoe wana wa Mungu, akafikiri zile nguvu ni nguvu zake, kwa hiyo akazitumia vibaya. Na kama siku za leo, mpendwa, karama za Mungu si mali yako. Zitumie vizuri kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Mimi bwana mgonjwa akija mbele yangu, nikiweka mkono tu mara moja anapona. Hiyo kama ni kansa mlete, hamna shida. Sio nguvu zako. Lazima uende kwa hofu, kwa tahadhari, kwa kunyenyekea. Jina lako haliponyi, halina uweza. Linaloponya, linalookoa ni jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana hata tukiwaombea wale wenye pepo hatutaji majina ya watu wakubwa wakubwa, maana mapepo hayaogopi ukoo wako, hayaogopi jina lako, hayaogopi uwezo wako kiuchumi. Mapepo yanaogopa jina la Yesu. Jina la Yesu likitajwa lazima yakuachie, lazima yaondoke, lazima yakimbie, kwa sababu limetajwa jina ambalo lilitetemesha na linaendelea kutetemesha ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Sasa karama za Mungu zitumie kwa unyenyekevu mkubwa, maana Bwana aligharimia. Vipawa sio vyako, ni vya Mungu. Ndio maana Samsoni alipooshwa na Mungu hakuamini. Hata leo Wakristo wanaachwa na Mungu na hawaamini. Nenda mkutano hapa. Mwezi wa pili fanya mkutano pale Kibaha pale. Watu sita. Watu sita waliamka pale. Andaeni mkutano, mimi sina shida. Mkutano ngurr. Kumbe Mungu ameshamwacha. Jamani, ni bora uachwe na mtu yoyote. Achwa na mtu yoyote, lakini mbingu sikuache. Bwana asifiwe sana. Tengwa na watu wote, Lakini Yesu asikutenge. Utaenda wapi wewe? Utaenda kwa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Bwana asifiwe. Dunia inalia, haina majibu. Dunia imenuna, haina kicheko. Kicheko kiko ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Unafikiria akaunti yangu haina hela, nyumbani na hela kidogo tu, madeni ni mengi kuliko keshi niliyo nayo, lakini unakuja kanisani hapa unamtukuza Bwana. Ni Bwana, ni Bwana asifiwe, amefufuka kifo, ni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Anaweza, anaweza, amefufuka kifoni, ni Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Bwana asifiwe. Unajifurahisha kwa Bwana. Wewe ni tofauti na wana wa ulimwengu, tofauti tofauti. Una roho ya tofauti, una macho ya tofauti, imani yako ya tofauti. Acha kujilinganisha na watu wewe. Ni kama tu wenzangu. Unajua mimi ni kama tu wenzangu. Si ndio? Unajua maisha ndio hivi tena navyo unavyoyaona. Unavyoyaona wewe sivyo macho ya Mungu yanavyokuona wewe. Hata ukijihurumia huna uwezo wa kubadilisha kitu. Mwenye uwezo wa kubadilisha maisha yako ni aliye juu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usitembee na huyo? Kwa nini usitunze ile dhamana aliyoweka ndani yako? Bwana asifiwe sana. Hata ungeyashirikisha watu wote hawa shida yako, hawana majibu. Wataomba kwa Mungu nao wanasubiri majibu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usikae kwa Mungu? Kwa nini utange tange? Mara umeokoka, mara hujaokoka, mara umeokoka, mara hujaokoka. Mungu hatakuja kuchukua kanisa la watu vuguvugu. Anasema ni heri kama ungekuwa baridi au ungekuwa moto. Ni heri kuwa baridi kabisa au kuwa moto kabisa, lakini ukiwa vuguvugu, Bwana anasema atakutapika. Bwana akikutapika, maombi yako hayajibiwi. Bwana akikutapika, hata ukisifu, sifa zako haziendi juu, zinaishia hapa tu. Bwana asifiwe sana. Mungu atuhurumie sana.